Welcome to Masomo E-Learning, where we enhance the new curriculum through digital content.
Hapo zamani za kale paliishi ndege wawili. Ndege mmoja aliitwa Mwewe na mwingine aliitwa Kuku. Kwa kawaida mwewe aliishi juu angani na kuku aliishi chini ardhini. Mwewe alikuwa na nyumba lake ambalo alikuwa ametengeneza pale kwenye mti, na kuku naye aliishi na binadamu. Kwa sababu kuku hakuwa na mabawa yaliyokuwa na nguvu ya kumwezesha kufuruka juu angani, ni mwewe alikuwa na jukumu la kumtembelea kuku wakati wote ule. Basi watoto wa hawa ndege wakati mwingine walicheza pamoja, waliruka pamoja na waliimba pamoja. Embe uwe, embe, embe uwe, embe, sisi nani, marafiki sisi nani, marafiki, marafiki ndege, marafiki ndege. Ungewasikia wakiimba mara kwa mara. Basi siku moja paliondokea shida pale msituni. Ugonjwa mbaya ulitokea, ugonjwa uliofanya wanyama wote kupoteza manyoya yao. Wanyama walikuwa hawana la kufanya kwa sababu hawakupata tiba mufti kwa siku nyingi. Basi mwewe siku moja alipokuwa akipaa angani, alitembelea sehemu moja ya msitu ambao ulikuwa na miti iliyokuwa na dawa. Aligundua hii dawa na akaenda akachukua hii dawa akairudisha nyumbani. Akarudisha manyoya yote ya wanawe na yake mwenyewe kwenye miili yao, wakawa sasa wako salama. Siku moja walienda kumtembelea kuku. Kuku alipoona vile mwewe na familia yake walikuwa shwari, walikuwa wamejawa na urembo. Hey, kuku alishangaa akamuuliza mwewe, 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 kwani wewe hujakuwa mgonjwa? Mwewe akamwambia, mimi pia nilikuwa mgonjwa, lakini nilipata dawa. Na ni dawa yangu mimi, kila siku naitumia. Kuku akamwambia mwewe, wewe ni rafiki yangu, nisaidie na hilo dawa, nitumie hata angaa siku moja tu, nirudishe manyoya ya wanangu na yangu mimi binafsi. Angalia vile tulivyo. Mwewe akamwambia kuku, wewe ni rafiki yangu, nitakusaidia. Mwewe akaruka akakwenda kwake nyumbani akachukua dawa lililokuwa ndani ya chupa. Akaja akampatia kuku, akamwambia kuku, sasa tumia dawa hili kwa siku 3. Baada ya siku 3 nitakuja kuichukua. Umesikia? Umesikia? Kuku akamwahidi mwewe ya kwamba ataitunza dawa ile kikamilifu. Mwewe akaenda zake. Kuku mara hiyo akaita watoto wake na akaanza kuwapatia dawa. Akawapatia dawa, akawapatia dawa, akarudisha manyoya yote kwa miili yao. Lakini palikuwa na mtoto mmoja mtukutu sana. Huyu mtoto alitaka kupatiwa dawa haraka haraka ili awe tena mrembo shupavu. Akakimbia pale mbele na kwa bahati mbaya akagonga lile chupa. Chupa likaanguka na likamwaya dawa yote. Kuku hakuwa na la kufanya.
Kuku alimkemea huyu mtoto lakini hakuwa na la kufanya. Angefanyaje? Akaondoka saa hiyo hiyo akaenda kujaribu kutafuta dawa kama ile. Alitafuta, akatafuta, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakuwa amepata. Baada ya siku tatu mwewe akaja na akabisha mlangoni. Kuku kufungua. Kuku alikuwa na wasiwasi. Mwewe akamwambia, nataka dawa yangu, nataka dawa yangu, nipe dawa yangu tafadhali. Kuku akamwambia, tafadhali mwewe, sijamaliza kutumia dawa, njoo nenda urudi baada ya siku zingine tatu, tafadhali nakuomba. Mwewe akamwambia sawa. Mwewe akaenda, lakini baada ya siku tatu akarudi tena na kubisha mlangoni. Alipobisha kuku akafungua. Mwewe akasema, siku tatu zimepita, nipatie dawa yangu. Kuku hakuwa na jibu. Mwewe akamwambia, sawa sawa, kama hunipatii dawa yangu, basi mimi pia nitakuwa ninala watoto wako kila siku, kila siku kama adhabu kwako. Tangu siku hiyo mwewe na kuku ni maadui, na mwewe anapoona vifaranga wa kuku, yeye huchukua mmoja baada ya mwingine kwa sababu la lile lilitendeka kati yao. Mwisho.